Mtu mmoja kutoka Florida alimpeleka baba yake polisi baada ya kugundua takribani faili 1000 zenye video za ngono za watoto kwenye simu ya baba yake alipokuwa akirekebisha akaunti yake ya Google ambayo ilifungiwa kutokana na picha zisizokuwa na maadili. Idara ya polisi ya Kenneth City ilimkamata Jean Folin mwenye umri wa miaka 63 ambaye inasemekana alikiri kwa polisi kwamba alikuwa na picha hizo kwa hiari yake, ambazo pia zilijumuisha picha za watoto mnamo Januari 28 kulingana na kiapo cha kukamatwa kilichopatikana na Smoking Gun. Mtoto wa Folin aliyejulikana kwa jina la Gerard alijulisha polisi kuhusu ugunduzi wa picha kwenye simu ya baba yake mnamo Septemba 10 mwaka 2024. Baba huyo alimwomba mwanae msaada wa kufikia akaunti yake ya Gmail baada ya kuambiwa kwamba imezuiwa kwa sababu ya picha za watoto za kijinsia inavyoonekana katika hati hiyo. Mwezi mmoja baadaye, kituo cha kitaifa cha watoto waliopotea na wanaotumika vibaya kilileta taarifa kwa idara ya sheriff ya kaunti ya Pinellas, kitengo cha uhalifu wa mitandao dhidi ya watoto, baada ya Google kuweka alama za kupakia picha za ngono za watoto kwenye faili la Google Photo. Mkaguzi wa ofisi ya sheriff alijumuisha idara ya polisi ya Kenneth City kuhusu alama hiyo na kusababisha agizo la mahakama kutafuta anwani ya IP na hatimaye kuthibitisha kwamba Jean Folin alikuwa mtumiaji wa akaunti hiyo. Kenneth City iko maili 9 kaskazini magharibi mwa St. Petersburg. Mkaguzi alitoa hati ya kutafuta akaunti ya Google ya Folin na alipewa picha zilizopakiwa kwenye akaunti hiyo kati ya Machi 13 mwaka 2023 na Septemba 10 mwaka 2024. Afisa wa polisi wa kukamata alipewa kifaa cha USB kinachodaiwa kuwa na faili 952 za maudhui yasiyofaa. Picha moja iliyopatikana iliyoelezwa katika kiapo ilihusisha wasichana watano kati ya umri wa miaka 5 na 8. Folin ambaye ni mzaliwa wa Missouri alishtakiwa na mashtaka 20 ya kumiliki video za ngono za watoto, yote ikiwa ni kosa la jinai ya daraja la pili kulingana na rekodi za gereza zilizotumwa na The Post. Alikamatwa kwa dhamana ya dola 100,000 sawa na milioni 258, lakini aliachiwa kutoka gerezani kwa dhamana ya hakikisho mnamo Januari 30. Ikiwa atapatikana na hatia, kosa moja la kumiliki video za ngono za watoto linabeba adhabu ya kifungo cha miaka 15. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.